Mwenyewe nusu yake yenye inabaki kidogo sana, iwe mwenyewe una divide. Weka kwa maji, weka, osha nyumba yako, yani vile unafanya usafi kwa nyumba, yenye inabaki wacha tumia katika chakula chetu. Mungu akubariki na utaona hizo shida tena. Amen. Asante. Lakini usimame imara. Wiki ijayo ukuje ibada ya kila wakati, Mungu akupe kibali. Jehova tukuzwe. Ya baba, nimekunenea habari, si vizuri niache kukuombea, kuja upiga hapo magoti. Kuacha tu bure ni vibaya. Ni sadaka. Oh. Bandu balimba nubuyanzi mwikuru mwikuru bose barora bukumi ulinjira mihanda jira vamirai jabarombera isabu bindu birai birabayo ulinjira. Oh mihanda jira vamirai jabarombera isabu bindu birai birabayo ulinjira nabararora Yesu nobubereri boratura barasangara mubuhindiri ulinjira kweli nabararora Mwami Yesu nobubereri boratura barasangara mubuhindiri ulinjira mikolo vimbanga haleluya. Oh mikolo vimbanga haleluya. Mikolo vimbanga. Oh mikolo vimbanga haleluya. Mikolo vimbanga haleluya. Mikolo vimbanga haleluya. Mikolo vimbanga. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya. Asante. Mungu akutakase na akupe kibali cha rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Vikwazo vitakuwepo, majaribu hayatakuwepo, Yesu asimame. Nataka nikuombee mzee Mwizi, Mungu akubariki. Nataka uamini. Jihadhari na Mungu akuondolee. Kupa amani, akupe amani kwa jina la Yesu. Nataka Mungu akupe amani kwa damu ya Yesu. Mnisaidie maji na jug. Simupatie huyo mahali pa kukaa no moja. Kikombe cha ulevi kiondoke. Uone miaka mingi. Baba nasema ukiachana nayo miguu zako zitakuwa na amani. Ukiendelea hivyo miguu zako mwili wako utadevelop magonjwa ya sukari yatokee kwa miguu. Nakwambia nikiwa hapa, Yesu Kristo anasema. La pili ni kwamba jaribu sana kuleta watoto kwa amani ama upendo. Zaidi ni kwamba sijasikia na sijaelewa na mambo kuhusu mifugo ama ng'ombe imeleta dhambi kati yako na watoto. Watoto wataanza kusema hatutasaidia baba kwa sababu ya kutenda 1 2 3 ama kuuza ng'ombe. Usiuze ng'ombe ya watoto katika siri. Na usiuze ukasema ninazoenda. Italeta kikwazo kikubwa mbele zako na mtakosana na watoto, na watoto ndio pila yako. Ni nani atasimama kama pila? Nyenyekea kama mzee mbele za watoto, watoto wanyenyekee mbele za wazazi. Linda mali ya watoto na watoto watakulinda. Heshimu vitu vya watoto na watoto watakuheshimu, watakulinda. Nakwambia hapa for free. Na kama utanipata kwa jina la Yesu Kristo, Yesu akue Mungu. Kanisa muinulie mkono. Unajua kama una baba nyumbani na ukose kuna kuaminia hii spirit inaweza toka hapa ikaingia ndani mwa baba yako. Na ukuta baba yako ameanza kuwa vile ambavyo mlevi na kuwa kupoteza njia. Nakwambia ukweli. Kwa hivyo ukiaminia baba kama huyu, unaaminia baba yako nyumbani, hiyo spirit ichanganyikiwe na iende kuzimuni. Ukinyamaza kimya, unapanda chenye utavuna. Roho ya shetani nakataa. Roho ya shetani nakataa. Katika jina la Yesu, vita na mateso na chuki remozantaya. Katika jina la Yesu, hiswa hiswa. Baba yangu, Mtakaze ukampa amani. Kuanzia leo muokoe na apone na boma lake liwe na amani. Kwa jina la Yesu nami nikiomba. Mama mwenye Mungu ameshuhudia, ungekuwa na mauti kuja upiga hapa magoti. Maana yake shetani wanazunguka, anaweza kuja tena. Anaweza kuja kwa njia yote. Piga hapo magoti, Yesu akupe kibali. Asante mfalme. Kweli khulabuka onaomba mukivara cha Nyasaye. Kweli bandu yabo bakianza baramwisominya Yesu. Khulabuka onao kweli nango yaona haraibule. Kubugani bandu ba Nyasaye kuramenya yao. Yaba bimba rwimbo rwabo rokuhonya n'oburabo rokwisomya Mwami Yesu rwabeye umumanuri. Haleluya. Khulabuka onao kweli nango yaho naharaibule. Kubugani bandu ba Nyasaye kuramenya yaho. Kweli khulabuka onaomba nango yaho naharaibule. Kubugani bandu ba Nyasaye kuramenya yaho kasoso. Bandu mwinyamulire muba mwenya ukuona nokurora Yesu Kristo rwaveye umumanuli. Haleluya. Kulabuka onaho. Makofi mazuri. Wele khubukani bandu ba Nyasaye kulamenya yao khasasa. Omwinye abandu mulire muba mwenya okuona nokurora Yesu Kristo rwaveye umumanuli. Haleluya. Khulabuka onaomba nango yaho naharaibuli. Khubukani bandu ba Nyasaye kulamenya yao. Haleluya. Khulabuka onaomba nango yaho naharaibuli. Khubukani bandu ba Nyasaye kulamenya yao khasasa. Banye abantu mulire muba mwenya okuona nokurora Yesu Kristo rwabeye umumanuli. Haleluya. Khulabuka onaomba nango yaho naharaibuli. Khubukani bandu ba Nyasaye kulamenya yao. Haleluya. Khulabuka onaomba nango yaho naharaibuli. Khubukani bandu ba Nyasaye kulamenya yao khasasa. Oh Yesu, Yesu Kristo mfalme, Yesu wewe ni Mungu utendaye. Yesu marako kange kange, Yesu marako kange, Yesu marako kange, yenyanga kumenya nawe. Yesu inzira yange yange, oh Baba, Yesu inzira yange, yenyanga kumenya nawe. La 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 la. Tia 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 Pone.
Ayibusundula amazi.
Nataka upone kwa jina la Yesu.
Mumanyiri umuntu yarombwe arapabelo arombwa kiri.
Oh, pona. Oh, otizanta.
Unoreke kwemena buraino bantu. Amani kulihe
Ngai pole.
yino mutaji angora mangana ku mbo mutaji wenyu nasundula amazi mbo dawe bali he bugira mazi
Akorandi. Atsundula bwaha. Na ini kinaiki, kiniki.
nze
Mikono jagunda.
nganzononya lyononya lyobuyivu wivu akola mangani lyononya nne mangana go uramito
Ubakuononya. Nataka kujiulize akiwa miaka kama 12, si alikuwa mrembo?
alikuwa mrembo
Akiwa miaka 12 alikuwa mrembo. Na ujue hata wewe unaweza change.
aseka no akawala ni
Mtu akiharibu mtoto watu anaharibu. Na leo hii si Mungu wa Israeli akamponye tu.
tawe
Haki.
no
Kiki be kumikono, kiki be yuku, kiki.
mkono abujiwa
Burware. Mikono jagunda.
kana papa tulia buna no
Unajua utakuwa hapa na ushuhuda kupitia Disemba.
wakoleba na
Pona kwa jina la Yesu Kristo. Pona kwa damu ya Yesu. Mungu akupe neema kubwa. Mungu akupe neema kubwa. Mungu akupe neema kubwa. Kuna watu ambao wanamuelewa na kumjua.
kuwa bano
Kuna watu wanamuelewa na kumjua ki Yesu Kristo.
kana kukaza
Yesu Kristo. Yes.
sauli
Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu. Ponya mwili huu Baba. Ponya mwili huu. Ili ni hekalu lako. Ponya hapa Chango. Ponya mwili huu Yesu. Ponya mwili huu. Bandu batibisi, bandu bononi, bandu bobutamano. Majini bukanga binyanya bandu babandu. Yesu mwana wa Nyasaye ndamagana murisubira. Burera lya tata masaiga Yesu. Tiswa, tiswa.
Toka! Toka! Toka!
Toka. Nile. Toka ndani mwake kwa jina la Yesu. Jehova Yesu Kristo mwaminifu. Toka ndani ya mwendamreza. Jehova, achilia uchawi, achilia uganga, achilia uchawi, achilia magonjwa, achilia wadudu, achilia Yesu, achilia, rudisha fahamu, rudisha fahamu, rudisha fahamu, rudisha fahamu katika jina la Yesu Kristo.
Anafurahi ujiba mabani bani
Nataka upone mafuta yako ya baraka.
umuntu agendera hasi
Ukiendelea, nikikuja nitakununulia viatu na nitakununulia nguo, unasikia?
abeni wisaga
Nitakununulia viatu ili uvae vizuri.
makujenu ijo
Utapona.
kuyikumanyimba nako
Unaona. Ipanguse, pangusa, pangusa.
uzononya
Pangusa, pangusa. Baka karibirenje byo baka. Bakuone. Bakuone. Baka bakuone. Bakuone, bakuone. Nikurerera ingubu nibiraro kandi kukhusinge kandi ube munihu mulira lya Nyasaye. Undi utakuwa ushuhuda kubwa hapa Chango kwa wasioamini Mungu wa Israeli amemwaminia. Unajua umepona. Umenyiwa kuona. Singira. Korandi. Genda unubore Nyasaye asante kumbonya. Nyanya ya genda unubore asante Nyasaye kumbonya. Tembea hapa tukienda, sema asante. Inua mikono juu. Inua, inua hivi. Tenda, tenda hapo. Twende ukisema asante kuniponya. Ya, kuziao. Inua, inua juu hivi. Enda, enda, enda. Sema asante Bwana kunipa kibali. Jamani, simuinulia mkono tu, hiyo neema imbariki. Mhurumie tu. Kweli kulirorana lwa Yesu alisa. Oh, lwa Yesu alisa. Kulirorana lwa Yesu alisa. Oh, kulirorana lwa Yesu alisa. Oh, kulirorana lwa Yesu alisa.
Aliza. Kulilolana lwa Yesu aliza. Kulilolana lwa Yesu aliza. Kulilolana lwa Yesu aliza. Oh Nyasaye wa. Oh Nyasaye wanje. Oh Baba Nyasaye wa. Oh Yesu Nyasaye wanje. Oh Baba Nyasaye wanje. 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 Shangwe. Oh Nyasaye wanje. Oh Baba Nyasaye wa. Oh Baba Nyasaye wanje. Oh Yesu Nyasaye wanje. Oh Baba Nyasaye wanje. Oh Yesu Nyasaye wanje. Oh Baba Nyasaye wanje. Shangwe. Jamani, hapo nyuma mikono juu hivyo. Hata walio nje mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Shangwe na vigelegele. Mwami Yesu yangola, yangola na masaike. Rayana yangola, yangola mushe. Eli Mwami Yesu yangola. Elwa yananga yangola, yangola. Omubuye mwayangola. Elwa yananga yangola, yangola. Eli Mwami Yesu yangola. Namasaikeke lwayananga yangola. Eli mubulwale yangola. Lwayananga yangola. Eli Mwami Yesu yangola. Lwayananga yangola. Eli mubulwale yangola. Namasaikeke lwayana yangola. Makofi ya juu, twende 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 twende. Wagonjwa wanapona sasa. Makofi kwa Yesu. Kweli Mwami Yesu yangola. Wayananga yangola. Kweli Mwami Yesu yangola. Masaikeke. Eli mubulwale yangola. Namasaikeke. Yangola. Eli Mwami Yesu yangola. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Imani ya Yesu Kristo iwezayo watu wake Baba.
Msalaba wa Roho, haleluya. Msalaba Baba, msalaba wa Roho. Oh, msalaba Baba wataka imani. Oh, msalaba Baba wataka imani. Oh, msalaba Baba wataka imani. Oh, msalaba Roho wataka imani. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Shangwe, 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 shangwe. Msalaba Baba, msalaba Yesu. Ya msalaba Baba, msalaba Yesu. Oh, msalaba Baba wataka imani. Oh, msalaba Baba wataka imani. Sema G G G G Jesus. Tutulia kwa viketi kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante. Nilikuwa najaribu kuona vile huyo dada Mungu anampa neema ya uponyaji. Haleluya. Na mjui inafanyika? Dada, nimekuombea. Lakini huku jione, one. Ukitaka kujua Mungu anafanyanga maombi pamoja, kuja huko. Kuja. Baada siwezi kuombea kwa sababu gani? Mungu ameniambia niangalie Kawangware, ngoja uone. Ngoja nikuonyeshe na useme, ah shit. Ndio mjue tunafanya ibada pamoja na Kawangware. Huyu nani amepiga magoti?
Sinai.
Amepiga, si ni mtoto wako? Ah, kwa nini nakata wewe uliye kwa studio tafadhali? Anamfanya nini? Ndio huyo, angalia nani huyo?
Ni Sinaida.
Amepiga magoti wapi?
Kwa madhabahu.
Kwa madhabahu. Siwezi omba na akiombewa. Roho Mungu alinikataza. Sema amen. Na kweli anaombewa, so siwezi muombea na kumbe huko anaombewa. Na anaombewa na malaika kwanza. Jehova tukuzwe. Ya tunafanya hivyo ibada. Ya yeye amepiga magoti na ajui mama yake alikuwa
Roho Mtakatifu Baba yangu, unaweza, unaweza yote Baba yangu, unaweza yote Mungu wa mbinguni.
volume chini.
Asante Baba yangu, asante kwa
Bishop.
Yes, Nabii. Yes, Nabii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu tunaye mama Sinaida hapa na nimeona akipiga magoti. Roho Mungu akasema nisimuombee maana anaombewa Nairobi, na nimetazama nikaona kweli anaombewa. Nasema jina la Yesu liinuliwe. Amen.
Amen.
Asante. Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni wa Israeli, Mungu mtakatifu. Ambia nyumba ya Juma wakuja katika mikono za ile dada wakabariki hayo madhabahu sahi, kwa sababu Roho Mungu anasema hivyo. Yesu ananiambia kuna watu ambao wameketi na wataki kusimama, mfano kwamba walio mbele, kila mmoja asimame vile Roho Mungu amenieleza na akatende kile malaika amesema saa hii, saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Simba ya Red Kansta.
Anasema nyumba ya Juma, anasema mguse mikono yake.
Yesu Kristo atendaye.
Anasema mguse mikono yake.
Pastor, piga hapa magoti kwa jina la Yesu Kristo. No, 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 no.
Anasema Juma, nyumba ya Juma mguse mikono yake.
Kuna mtoto alikuwa hapa, ako wapi? Unajua singebishanisha malaika walikuwa wawili, Nairobi na hapa. Kwa hivyo that's why nilisema huyu asimame. Hiyo kwa madhabahu anaendelea kule. Kwa hivyo malaika hawezi fanya mara mbili. Ya, kisha harakisha, harakisha. Pokeeni hiyo baraka. Piga hapo magoti, angalia upande ule kwa jina la Yesu Kristo. Angalia kule.
Wewe ndio
Unajua malaika kutoka Karisanta nina wanataka udumishi katika huduma ya mtoto huyu mwana wa Adamu. Kile kinachotendeka kwa anga kikatendeke katika mikono zake zilizo neema kubwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu. Mungu wa Israeli, Mungu atendaye makubwa, Mungu wa Israeli, Mungu ainuaye kwa jina la Yesu Kristo. Asante mfalme, asante. Waambie wasimame. Waambie wasimame, bishop wasimame. Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu afanye kitu haraka haraka. Kuna hapa tena nataka kuendelea na upande huu. Jehova tukuzwe. Haraka haraka kwa jina la Yesu. Kila mtu waambie waharakishe.
Anasema unasikia na malaika anasema watu wa Chango wachange wale wako naye, na watu wa Nairobi wachange wale wako naye. Sijui kwa nini unakuwa unaongoza unabarikiwa. Baba wa mbinguni anataka kukubariki na unakataa. Anasema watu wa Chango watoe chochote ile wako nayo, na watu wa Nairobi watoe chochote kile wako nayo.
Ya, wanasema watu wa Chango wakatoe chochote walicho nacho kwa
Anasema chochote kile.
Uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa
Wagonjwa wapone. Wagonjwa wapone.
Baba
Wagonjwa wapone.
utakase vizuri. Pona, pona,
Asante.
pona, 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 pona.
Neema kubwa iko Kawangware.
Baba, Baba,
Mungu wa Israeli ainuliwe. Asante. Asante. Amen.
Baba yangu Jehova.
Asante. Amen. Kanisa la Kawangware, Bwana asifiwe. Hawajatupata vizuri. Jameni, si nini taimazo.
Zote.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe,
Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Mungu mwenye nguvu. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Mungu
Oh, Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
nani kama wewe? Hakuna mwingine.
Kulinganishwa na wewe.
Tutulie kwa viketi zetu. Oh, asante Bwana Yesu. Asante Mungu mwenye neema zote, Mungu aliye mwaminifu kuliko uaminifu wake. Tunakuheshimu ewe Simba wa Yuda, Adonai. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tazama Bwana, katika ukuu wako wote unainuka na kusimama katika mioyo ya watoto wako. Baba Yesu, umeyatenda mengi kule Kawangware. Jehova Rafa, nami naachilia utukufu wako katika mtoto huyu, nikisema Bwana, vile unavyofunulia, funua zaidi kulingana na imani. Jehova, ninaomba kibali chako kikasimame na kusaidia makanisa ya Baba, kikasimame na kusaidia wengi. Ninaweka ufufuo imani ndani mwake. Roho zote ambazo zinaweza inuka za mabishano, mwana wa Adamu hazitakuwepo tena. Roho wa Bwana ninamfungua katika vibali, ninamfungua katika ndoto, ninamfungua katika neema. Jehova, kuanzia leo mwana wa Adamu utamtumikia. Jehova mfalme, ulitumika kwa watoto wadogo, hata kwa heshima na kutii maandiko, malaika wakapate chombo kizuri cha kutumia kama Jehova, kama ni safina mbele zako, nyumba yao ipate kupona, magonjwa yapate kushindwa ndani mwa maisha yao yapate kushindwa, magonjwa ya mwili, magonjwa ya kuishiwa na nguvu, magonjwa ya kusimama katika familia hii haya yatakuwepo tena. Nyumba yao itakuwa na taa, baba yao atapata kuponywa, maisha yao yatapata kubadilishwa. Yesu utawatendea mema, maisha yao yawe na amani. Ninafunika watoto wako Yesu na nguvu na uwezo, katika jina la Yesu Kristo nami nikiomba, amen. Yesu Kristo mwaminifu, usimamaye Bwana katika kipindi kikubwa cha Roho, mwana wa Adamu, malaika wa Santa. Baba Yesu utendaye, ukawape kibali kikubwa. Asante Simba wa Yuda, asante Jehova, kwa Yesu nami nikiomba, amen. Inulia kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawa nimewapata kweli. Bwana asifiwe.
Tunakupata vizuri. Amen.
Asante, nashukuru Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye amesimama pale Kawangware na hapa Chango. Jina la Yesu liinuliwe. Nimekuwa na maono makubwa na haya maono yametendeka pale Kawangware. Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Na Bishop, nataka uamini Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi, asimama akatetee watu wote ambao wameingia pale Kawangware. Yesu Kristo mwaminifu anaenda kuwapa kibali. Kwa jina la Yesu Kristo anaenda kuwaokoa. Tifu. Baba Yesu atawapa kibali. Then utaombea kila mama aliye na mtoto mdogo, yaani mtoto ambaye ananyonya, watoto hao wote utawaombea na kuwekea mtoto anayenyonya mafuta kwa uso wake, kwa sababu tuna watu ambao wanatupia watoto vitu si vizuri, wasiangamize watoto.
Hivyo ndivyo ya mafuta ya utajiri kwa mikono yao. Kwa hivyo lazima uwe na mafuta ya utajiri, na mafuta yao utayaombea kwa ajili ya utajiri. Na mafuta mengine ya macho mabaya utaomba kwa ajili ya macho mabaya, utawekea watoto kwa nyuso zao. La tatu, wote wanapotoka utawekea Biblia kwa mkono wakitoka. Yaani utawaguza kuwabariki kwa jina la Yesu na Biblia. Kila mmoja asikose kuwekewa Biblia, na atakayeonekana amekosa kuwekewa, yeye ndiye ako na kikwazo na madhabahu na watoto wa Mungu. Na Baba Yesu amesema kupitia pale watu wote walioingia watabarikiwa.
Amen.
Kwa hivyo umenipata, na Mungu awabariki na watende mema. Kwa hivyo nakuombea baraka za Yesu. Mungu asimame nanyi na awape kibali. Mmeomba sana, neema kubwa iko pale. Kwa hivyo mturuhusu na sisi tuombe, lakini nimekupa taratibu ya kwamba Yesu Kristo mwaminifu asimame. Na watu ambao wanatamani kusupport EGTM TV kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa damu ya Yesu hapa Chango na kule sehemu ya Kawangware. Ninaomba wanaotamani kusupport Bishop, ninaomba wewe ndio utatuombea. Ninataka tu wa support EGTM TV wakuja kwa madhabahu, hata wakiwa hapa wakuja kwa madhabahu. Tunataka kuunganishwa neema, alafu utapasua anga ili Mungu akawafuatilishia baraka. Tuendelee kwa jina la Yesu Kristo.
Nataka wale wanataka kusimama kuja kwa madhabahu tunapoenda kuomba, sababu wa mbinguni atatenda mema. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ndio Mungu. Angalia ni watoto wako wako Chango wanafanya kazi yako Baba wa Isaka. Roho Mtakatifu, sababu wewe ndio Mungu.
Kawangware wanasikia na kusimama haraka, hata hapa hawaelewi jinsi. Mungu anisaidie tu.
Watoto hawa wanataka kusaidia Baba wa Isaka. Wanasema wanasimama na watoto wa Chango, wanasimama kwa madhabahu Baba yangu, ili wapate wasimamishe anga Baba wangu. Roho Mtakatifu tatenda, tenda sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikuamini.
Amen. Asante.